KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Alafu unapata pesa, unakuja zinywelea pombe, wamuudhi Mwenyezi Mungu, na Mungu naye akupa mitihani humo humo, wapigishwa glasi moja, sijui imetiwa nini, waanguka flati, mwana wa kike sijui nani ya peksheni atoa hela zote enda nazo, lakini mke wako kashinda na njaa kule nyumbani, watoto wako pesa kwa school fees hawana, lakini pesa imekuja chukuliwa baa kwenye pombe. Wallahi, mngelikuwa Mtume asema lau taalamuna maalam la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngelikuwa mwayajua ninayajua mimi mtume wenu, mngecheka kidogo kwa kila saa mwalia, mngelia sana kwa kuifikiria akhira. Angalieni ndugu zangu, vumbi hili na jua linavyochoma, mfikirie anayekwenda kabrini anakwenda kukaakaaje? Kwa nini msibadilishe majumba mkafanya biashara zingine? Kizazi kinavyoharibiwa, watu wanavyopoteza mwelekeo. Unatoka nyumbani na akili timamu, warudi nyumbani chizi. Ndugu zangu, haya twayasema kwa ajili ya Allah na Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi haya tunayoyasema. Kuna kifo ndugu zangu, mtakufa. Mkifa mtapelekwa kabrini. Ndugu yangu kasema hapa mchana, kabri utawacha nini? Wewe umeasisi baa, uko kabrini kule waadhibiwa huko, watu wanakunywa pombe kwenye baa yako, ni madhambi milima kwa milima yamiminika. Ndugu yangu, sibadilisha hiyo biashara, kwani kuna lazima mpaka uuze pombe? Wamuudhi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Alafu ile mtu asema Makanya sijui wamefanyaje, ndio maana mvua hazinyeshi sijui. Wala hakuna mchawi anaweza kuzuia mvua ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Hakuna mchawi, narudia, hakuna mchawi anayeweza kuzuia mvua ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Tuna mazito, tuna mambo magumu mabaya mno tunayoyafanya leo. Misikiti ni meupe, haiswaliwi. Vijana wa Kiislamu hawapo, wako mabaa. Wakina dada wa Kiislamu wako huko huko, ndio wawavizia vizia hao waliokuja na pesa zao hao, wamejazana huko misikitini. Kuna hawa watoto wadogo hawa na baadhi ya wazee hawa, lakini watu wote hawapo. Misikiti ni mizuri. Nilisema katika ule msiba wa juzi kule, Makanya ina kitu mseme labda ni neema. Makanya kuna adhana nne hapa katikati ya huku, adhana nne licha huko pembeni kwa Boma kuna adhana ya spika, Ansari kuna adhana ya spika, pale ng'ambo pia kuna adhana ya spika, pale kwetu pana adhana ya spika. Lakini leo waweza kwenda kutembea katika miji, ukifika huko hata msikiti wa kuswali wafanya kuutafuta uko wapi? Waenda sehemu labda kuna ndoa au labda ni kifo, watafuta msikiti wa kuswali haupo, na ukiukuta msikiti una vumbi ya uswalili, msikiti wenyewe mazingira mabovu. Mpaka nikatoa mfano juzi, kuna mahala tulikwenda kufanya kisomo na huyu ndugu yangu ananiambia, bwana, una habari gani? Naambia sina. Huko nyuma huko kwa wakina mama nimeona kondomu. Msikiti wa Mungu wenda kutoa kondomu, kumefanyika nini huko? Lakini leo mna misikiti mizuri na kila siku mwangaika kuitafutia udhamini, kuitafutia sijui watu wa kujenga, na hapa muiswali. Sababu wajua nini? Tumeanzisha vituo ambavyo ndio ufunguzi wa shari zote. Baa zimekithiri. Kuna maarufu zinazojulikana na kuna zile za siri siri, kuna za mifukoni pia. Yaani sasa hivi pia kuna baa ziko mifukoni, mtu ana kiroba chake atembea, akifika sehemu akaa apiga. Hajiwekea mazingira magumu na Mungu. Lakini Mtume atulilia, amwambia Mungu, umati wangu, umati wangu Utauweka wapi umati wangu? Ndio mwenyewe akasema nyote mtaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Aliyekataa kuingia peponi ndio huyo, kwa kuanza mambo ya kuudhi Mungu.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.